Munkaru ma'rufan. Tupo katika zama za mwisho, akhiru zaman. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizoelezea alama zote za ndogo ndogo za kiyama zote zimedhihiri. Wallahi hakuna hata alama moja iliyobaki katika alama ndogo. Tunasubiri zile alama kubwa 10 tu, ikitokea moja ni kama tasbihi iliyokatwa, shanga lake linafuatana hivi. Tupo katika zama ambazo walimwengu na ulimwengu mzima wanajaribu kuchukua mema na kuyaficha, kuyageuza katika sura ya mabaya, na mabaya kuyapamba zaidi yaonekane ni mazuri. Tupo katika zama ambazo ghazwatun fikriya ghurizat baina almuslimin. Tuko katika zama ambazo vita vya kifikra vimepandikizwa kati yetu sisi Waislamu. Wasiokuwa Waislamu hawawezi kukuletea msalaba kwamba vaa msalaba huu au chukua Bible, Yesu anakupenda, atakuogopa. Lakini wameleta namna mbalimbali ya kutupotosha sisi. Wamewaletea vijana wa Kiislamu mpira, Real Madrid, Manchester United, Brazil, timu za Iblis alayhi salam. Lakini timu za Muhammad alayhi salam, timu za Iblis alayhi min Allahi ma yastahiqu min al-la'ain. Lakini timu za Muhammad alayhi salam hatujui. Nani katika sisi anawajua al-asharatu al-mubasharatu bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo? Lakini kazi yetu tumehifadhi majina magumu, akina Ronaldinho, jina hata ijulikani spelling yake utaiandika vipi. Lakini kusema Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah ni kazi kubwa, au kusema Hafsa bint Umar ni kazi kubwa, au kusema Juwairiya ni kazi kubwa. Lazima tufahamu ya kwamba fi zamani nahnu ulama al-umma.
أقول للناس حسنا محاورا مستدلا، أخاطب العقل والروح والمشاعر كلها، ولا أحب لفرد بالدين أن يستغل.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه ورحمة الله وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله العظيم: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Mwenyezi Mungu atufundisha katika aya hii tuseme: ewe Mwenyezi Mungu, tupe sisi kwa wake zetu na watoto wetu wawe ni qurrata a'yunin, ni vitulizo vya macho. Yakishatulia macho na roho italala.
Sehemu kwa sehemu, kama hawataki hata hiyo OIC wasitupe, hata hiyo Ijumaa wasitupe, hata hiyo kazi ya uongo wasitupe, potelea mbali.
Inatusaidia nini? Wale waliowapa ni wasaidie nini?
Na kwenda tunadai Uislamu ndio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu hili ndio nataka kuzindua kwamba Allah katuletea mtihani kupitia kwa ndugu yetu huyu.
Atuone kama kweli sisi ni wakweli katika madai yetu, na katuzindua katika mambo ambayo yaliyo ndani ya kitabu cha Allah. Yaani Waislamu wengine wanatamani kuingia mashimoni hivi sasa. Sijui Sheikh Salim pale atatoka na atatoka na fikra gani pale Muhuru alipo. Matumbo yanawauma, wanataka kuharisha tena watu wazima. Jazakumullahu khairan.
Sisi wajibu wetu kuwaonyesha watu njia, lakini Mungu kutia kabuli katika nyoyo za watu ndi kazi yake yeye. Sisi hatuna uwezo. Angalia Bwana Mtume, ami yake kafa kafiri, kamfuata mpaka nyumbani alipokuwa mgonjwa, ya ammi kul la ilaha illa Allah, ewe ami yangu sema la ilaha illa Allah, kakataa, kafa kafiri. Hata Mtume hana uwezo wa kumuongoza mtu. Yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu amuongoza. Lakini tusiwe na hofu, tufikishe ujumbe kikamilifu. Wengine sasa, bwana mambo haya bwana sidhani kama watayakubali haya. Kwa nini wasiyakubali?